Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusii tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii chaneli yetu pendwa, basi chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii chaneli yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Nilikuwa namaanisha kwamba zitaweza kufikia kwa wakati kabisa, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuhura pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura. Kwa wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba Nasib Abduli ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura, mume halali kabisa wa Zuchu. Na za chini chini za chini ya kapeti kabisa zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, ana kibenda na mimba Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutuambia hivyo kupitia moja ya interview. Aliweza kusema kwamba Zuchu ni kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana walikuwa wakisema hivyo kwamba ni mjamzito, lakini pia aliongeza na kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwa Zuchu ujauzito wake ameweza kubeba mtoto wa jinsia ya kiume na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua, japokuwa Zuchu yeye kwa mdomo wake hakuweza kulijibia hilo swali ilipoulizwa kwenye baadhi ya interview na waandishi wa habari kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakidai hivyo, lakini Zuchu hakuweza kutoa majibu ya moja kwa moja na kusema kwamba tuombe Mungu kama nitakuwa mjamzito hivyo nitapata mtoto inshallah, lakini hilo swali kwa sasa hivi siwezi kujibu moja kwa moja. Lakini baadaye huyu Baba Levo aliweza kutuweka wazi kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana walikuwa wakidhani au walikuwa akisema hivyo, na ni kweli ni mjamzito na mtoto ambaye yupo tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Kwa hiyo tutegemee tu mtoto kutoka kwa bibie Zuhura pamoja na Diamond Platnumz. Na Zuchu bwana, kwenye yale mahusiano mpaka anaweza kuolewa na Diamond Platnumz bwana, haikuwa rahisi. Ilikuwa ni swala ambalo ni gumu sana, kwa sababu alikuwa anapitia mazito sana, alikuwa anapingwa kwa kiasi kikubwa sana. Kuna time alikuwa anamuita majina ya ajabu, wanamuita king'ang'a, mtu ambaye ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania Diamond Platnumz angali Diamond Platnumz hampendi hata kidogo. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo, wakisema kwamba Diamond Platnumz sometimes anasafiri peke yake, anashindwa kuongozana hata na mwanamke wake huyu bibie Zuhura, anafanya mambo yake huko, lakini anashindwa kuongozana na mwanamke wake. Ni dhahiri kabisa hampendi hata kidogo. Lakini Zuchu licha ya hayo yote hakuweza kugive up hata siku moja, licha kwa kuitwa majina ya ajabu kama hivyo king'ang'a, lakini hakuweza kugive up. Lakini mbaya zaidi, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ndio ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi yale mahusiano hayadumu, yale mahusiano hayaendelei. Ikiwepo Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kabisa, lakini licha ya hayo yote hakuweza kufanikiwa. Alikuwa anamuona Zuchu ni mtu ambaye hafai, ni mtu ambaye kama takataka hivi, kama uchafu, hana hadhi ya kuona Diamond Platnumz. Ilikuwa nafika hatua anamtamkia kauli ambazo sio nzuri kabisa, kauli za kumdisappoint, kauli za kumvunja moyo Zuchu, za kumfanya asiweze kuendelea kuwa na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu hakuweza kugive up. Mama Dangote alikuwa anamwambia kwamba huna hadhi ya kuwa na mwanangu, huwezi kuwa na mwanangu, mwanangu hakupendi, utakuja kujutia tu, utakuja kulia hapo baadaye, sitaki uje kutulialilia sisi, lakini nimeshakupatia onyo, huwezi kuwa na mwanangu. Lakini Zuchu aliendelea tu kung'ang'ania licha kwamba anapitia hayo magumu, watu wanamwambia hana sura nzuri, hana shape, shape lake ni flat. Watu walikuwa wanajaribu kucompare na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Walikuwa ni watu ambao wana mashepu mazuri, wana sura nzuri kama hao kina Hamisa Mobetto, japokuwa hivi sasa ni mke wa mtu, hivi sasa ni mke wa Aziz Ki. Nadhani wengi wanafahamu kama Hamisa Mobetto hivi sasa ni mke halali kabisa wa Aziz Ki. Tuliweza kuona vile ambavyo ameweza kutolewa mahali kubwa kabisa, takriban milioni 30, lakini pia Aziz Ki aliweza kufunga naye ndoa ambayo ni ya kifahari sana. Nadhani wengi tunafahamu hicho kitu. Sasa walikuwa wakijaribu kukompea na hawa wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano kama hao kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, kina Zari the Boss Lady, kina Donna, hao ni watu kina Ali, yani watu ambao kimuonekano ni wazuri sana ukitaka kukompea, ukitaka kulinganisha na bibi Zuhura. Zuchu ndio ni mzuri, lakini kuwafikia hao wanawake kadhaa, wanawake baadhi ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, hao kina Hamisa Mobetto ni watu ambao kimuonekano wa nje physically, physical outlook ni watu ambao ni wazuri sana. Mungu ameweza kuwajalia kwa kiasi kikubwa sana, wana sura nzuri, wana mashepu, wana rangi nzuri, lakini Zuchu ni mzuri ndio, lakini kuwafikia hao ni ngumu. Ndio maana watu walikuwa wakisema kwamba Zuchu hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina ile, lakini Zuchu hakuweza kugive up, aliendelea kuvumilia na kuamini ipo siku Atakuwa na Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa anaamini kwamba akiweza kuolewa na Diamond Platnumz ataweza kuiaminisha familia nzima ya Diamond Platnumz kama ni mwanamke ambaye ni sahihi, sivyo vile ambavyo walikuwa wanafikiria hapo awali. Tumeweza kuona vile ambavyo Zuchu ameweza kujipakulia minyama kwa huyu Mama Dangote. Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye siku za hivi karibuni anamappreciate sana Zuchu kwa sababu ameweza kuonyesha tabia tofauti, sio vile ambavyo alikuwa anamfikiria. Alikuwa anamuona kama mtu ambaye hafai, hana hadhi, takataka, uchafu hivi, lakini this time around ni mtu ambaye anapendwa sana kwa sababu Zuchu ameweza kuonyesha tabia nzuri sana. Tumeweza kuona vile ambavyo anamkea sana Diamond Platnumz, anamjali, anamheshimu, hataki kumvunjia heshima hata kidogo, tofauti na wanawake wengine. Lakini pia hata watoto wa Diamond Platnumz pindi wakija pale kina Princess Tiffah au kina Nillan wakitoka kule South Africa wakija huko Bongo kumsalimia baba yao, tumeweza kuona vile ambavyo Zuchu anakuwa nao karibu, anawakea, anawajali, sometimes anawapikia chakula, anawaogesha. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye anafaa. Nadhani ndio kitu ambacho kiweza kumvutia Diamond Platnumz aweze kumuoa bibi Zuhura, kwa sababu Diamond Platnumz ashaoa na wanawake wengi sana kipindi cha nyuma ambao ni wazuri, lakini licha ya uzuri wote hakuweza kuwaoa hawa wanawake. Aliona ni watu ambao hawafai, wengine aliwazalisha tu na kuwaacha, kama kina Zari the Boss Lady, kina Mobeto, kina Tanasha Donna. Alikuwa nao kwenye mahusiano licha kwamba ni wazuri sana, lakini hakuweza kuwaoa. Ni dhahiri kabisa pengine kuna kasoro ambazo aliziona kwa hao wanawake, ndio maana aliamua kuwabwaga. Lakini Zuchu ni mtu ambaye ni wa tofauti, anajali sana, anakea, anaheshima. That's why Diamond Platnumz akaweza kufanya hayo maamuzi. Lakini ukiachana na hiyo, Zuchu bwana ni mvumilivu sana. Zuchu ni mstahimilivu kwenye masuala mazima ya upendo. Ni mtu ambaye ana upendo wa dhati kabisa. Ameweza kuonyesha wivu kwa Diamond Platnumz. Tuliweza kuona vile ambavyo ameweza kufuata Diamond Platnumz kule kwa Stukizi pale Pluto alivyokuwa ameenda kurekodi, kufanya recording session pale kwa Stukizi studio, aliweza kumfuata Diamond huko studio. Ni dhahiri kabisa na wivu wa hali ya juu. Alikuwa anataka kuhakikisha tu kama mume wake kweli ameenda kurekodi au kuna masuala yake binafsi ambayo ameyafuata ya siri ambayo yeye bibie Zuhura hayafahamu. Ndio maana aliweza kumfuata Diamond Platnumz huko hotelini. Sasa bwana Diamond Platnumz for the first time kabisa ameweza kufunguka na kusema kwamba Zuchu anampenda sana. Zuchu anampenda Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz naye anampenda sana Zuchu. Ni mwanamke ambaye ni wa tofauti, amekutana na wanawake wengi, lakini Zuchu ni mwanamke ambaye ana roho ya kitofauti kabisa, anajali, anaheshimu, anakea sana. Ni mtu ambaye ana moyo wa tofauti tofauti na wanawake wengine ambao alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, na kusema kwamba anampenda sana, hayupo tayari kumpoteza kwenye maisha yake hata siku moja, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni wa ndoto zake tuseme, kwa sababu vitu vyote ambavyo alikuwa anatamani avipate kwa mwanamke ameweza kuviona kwa bibie Zuhura, kwa sababu alikuwa anakutana na changamoto nyingi sana, licha kwamba ana maisha mazuri, ana hela, lakini watu wengi walikuwa wanamfuata kwa sababu tu ni famous, ni msanii mkubwa na hela, vitu kama hivyo, lakini kwenye mapenzi ya dhati wengi walikuwa hawana. Lakini bibie Zuhura ameweza kuonekana ni mtu ambaye ni wa tofauti, licha kwamba ni msanii, ana maisha yake, lakini amekuwa anampenda sana Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeweza kumfurahisha sana Diamond Platnumz na kusema kwamba anampenda sana huyu mke wake Zuchu, ni mwanamke ambaye ni wa ndoto zake. Japokuwa hapo awali alikuwa anahofia pengine familia itamkataa, kwa sababu hapo awali ilikuwa anamkataa, lakini ndio maana aliweza kufunga hata ile ndoa hakisirisiri. Hata mama yake mzazi, Mama Dangote, hakuweza kumtaarifa, alimfanyia tu kama surprise baada ya kuweza kufunga ile ndoa na kumfuata Mama Dangote na kumwambia, bwana mama, niweze kumuoa huyu ndiye mkwe wako, naomba umpokee. Lakini hakuweza kumpatia taarifa hapo awali kipindi anaoa, lakini Mama Dangote alifanyia tu kama surprise, akaambiwa tu bwana, mimi nimeshaoa, vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz alikuwa yote hayo alikuwa anafanya akiwa anahofia pengine atakutana na vipingamizi vya hapa na pale, lakini yote kwa yote leo ameweza kufunguka na kusema kwamba anampenda sana, anajivunia sana kuwa na bibi Zuhura kwa sababu ni ndiye mwanamke wa ndoto zake, mwanamke ambaye ameweza kumfikisha hapa kubwa sana kimalengo pia, lakini pia ameweza kumpatia afya ya akili. Afya yake ya akili hivi sasa imekaa vizuri, tofauti na wanawake wa nyuma ambao walikuwa wanamchanganya sana kichwa, sometimes wanadharau, wanaleta vitu havieleweki, lakini bibi Zuhura ameonekana ni mwanamke ambaye ni wa tofauti, anahisi ameweza kupata chaguo sahihi kabisa la maisha yake, hajutii kuwa na bibi Zuhura kwenye maisha yake hata kidogo. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Diamond Platnumz ameweza kufunguka kabisa wazi, sio vile ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz hampendi Zuchu na nini vitu kama hivyo, Zuchu anajing'ang'aniza, lakini Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba anampenda kwa dhati kabisa Zuchu, sivyo vile ambavyo watu wengi wanafikiria au watu wengi wanadhani kwamba Zuchu hapendwi na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba anampenda sana bibi Zuhura, ndio maana ameweza kufunga naye ndoa. Angekuwa mpendi asingeweza kufunga naye hiyo ndoa, angekuwa anamuona ni mwanamke ambaye hana hadhi ya kuwa naye, basi angeweza kumbwaga tu, lakini aliona mwanamke ambaye anafaa, ndio maana akaamua kufunga naye ndoa na hivi sasa bwana ameweza kumpatia huo ujauzito. Bibi Zuhura bwana ni mama Kijacho, ni mama Kijacho. Siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi tu au nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na huja subscribe, chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nilichoweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Una maoni gani juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na bibi Zuhura? Lakini watu ambao walikuwa wanamchukulia Diamond Platnumz kama malaya, ni mtu ambaye hawezi kutulia na Zuchu, vipi? Una maoni gani juu ya hilo? Make sure pia una drop comment yako. Lakini unamshauri nini huyu bibi Zuhura, aendelee kuwa na moyo huo au vipi? Au na maoni pengine Zuchu atabadilika baadaye baada ya kuwa na Diamond Platnumz ile permanent, anaweza kubadilika? Mimi na watu fahamu, lakini kwenye ndoa kuna kuwa na mambo mengi sana, mambo anaweza kubadilika muda wote. Pengine Zuchu anaweza kabadilika kabisa na kumwona Diamond Platnumz ni mtu ambaye hafai, ni mtu ambaye hana hadhi ya kuwa naye, kwa sababu ameshakuwa naye kwenye maisha. Tunafahamu thamani huwa zinapungua sana ukishamzoea mtu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatufahamu hapo mbele mambo yatakuwaje, Diamond Platnumz ataweza kuachana na bibi Zuhura au la, lakini mambo ndivyo alivyo. Sahau kuacha comment yako uwanja maoni hapo, ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini subscribe, share ili basi uwe mwanafamilia hai kabisa, ili basi video hii iweze kuwafikia walio wengi. Bwana, mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.